Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumekusogezea exclusive interview na Zailisa na tuko naye hapa, tutamuuliza yale maswali ambayo ulikuwa unatamani kuyafahamu kuhusiana na ndoa yake, kuhusiana na kile ambacho kilitokea na mkanganyiko mzima uliokuwepo kati yake yeye na Manara ama Haji Manara. Na ni kweli kwamba kile kilichotokea sio kiki kama watu wanavyosema. Ni kweli Haji Manara na Zailisa sasa hivi kila mtu ana harakati zake. Tuko naye hapa Zailisa. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Zai bwana, kuna watu wanasema wewe ni binti mdogo lakini mpaka sasa hivi una ndoa mbili. Nini ambacho unaweza ukawaambia kwenye hiki ambacho wanakizungumza? Tatizo ni wewe ama tatizo ni wale watu ambao unakutana nao?
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema, sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Okay, leo umesaini mkataba mpya ukiwa kama sio mke wa mtu, na kwa mara ya kwanza kabisa ulikuja mbele yetu ukiwa kama mke wa Manara na ukazungumza naye. Baada ya kuzungumza ulimtambulisha kama Manara ni meneja wako, na leo umekuja kututambulisha meneja mpya. Ina maana mkataba kati yako wewe na Haji Manara umeishia pale na hakuna tena maelewano mazuri yaliokuwepo kati yako na Manara kusema anaweza kawa ndio msimamizi wa kazi zako kwa sasa hivi.
Press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu. Lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Kuna lile swala ambalo uliliweka hadharani kuwa Manara hakuhusika kwenye kitu chochote kile. Nguo ulikuwa ukivalishwa na Anna Collection, lakini pia hata mawigi ulikuwa ukinunuliwa na watu wengine na Manara alikuwa hahusiki kwenye kitu chochote.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Talik, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilikuwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Oh. Nina swali. Ili nilichotamani unijibu
Okay, kuna lile swala ambalo watu wengi sana walikuwa wakilizungumza, walisema kuwa Manara ndio mtu ambaye amemfanya Zai huyo ambaye tunamuona sasa hivi kuwa hapa alipo, kwa maana Haji Manara amehusika kwa namna moja au nyingine kumuongezea Zailisa thamani, wenyewe wanasema. Pengine kwenye hili una kipi cha kuzungumza? Manara ndio ameongeza mvuto wa Zailisa kwenye swala zima la biashara na watu wengi kumpatia mikataba ya kufanya naye kazi mpaka hivi sasa.
Yeye kuchip in kwenye mikataba yangu alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje nafikiri Anna anaweza akalijibu.
kwenye hii
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zailisa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila Tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea kwa sababu kazi inasimama.
Ana hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake ndio alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni yakamwamini kufanya naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumziaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Umeona? Tukishamvalisha sisi tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwepo. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, naweza Zailisa kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone. Acha tufanye kazi. Then tutaona.
Okay. Sawa. Umetambulisha management yako na ulisema manager yako ndo amekuzungumzia. Tukikumbuka kwenye presi hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye ndo meneja wako kwa wakati zile. Kuna management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Ubebe Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zailisa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Umeshapewa talaka?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu. Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, samanini kama nilikuwa hivyo too much. Watu wengi wanakimuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zina shida na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivyo. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili waendelee kuwa na imani ya kwamba Zailisa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao.